Ni sawa siasa za ukabila, lakini kuna kitu moja nasema.
Oh, hakuna kabila.
Mimi ni Sheikh Sheikh, nimetoka Gatundu kwa kina Uhuru, mimi ni mtu wa Central, na nataka kusema hivi, tukiendelea na hizo siasa ati hakuna kampuni ya Mkikuyu inafaa kufunguliwa Kisumu, ama hakuna mtu Mjaluo anafaa kufungua kampuni yake ama kuleta kazi zake Mount Kenya, hiyo sio sera na hivyo sio vizuri. Sababu mi nasema hivi, kama wewe ni Mjaluo, kuja Mount Kenya, fanya biashara huko, hatuja kufungia. Sisi wa Kikuyu hatuhitaji maendeleo Mount Kenya. Sisi kwetu ni paradise. Sisi tushafika, tushafika, tushafika sisi Singapore. Sasa maendeleo pelekeni kwenye hakuna Kisumu. Sisi hoja yetu ni tupate freedom ya kufanya biashara. Sisi wa Kikuyu ni watu wa biashara, si watu wa kugoja tusaidiwe na serikali. Na 2027 Ruto hatutaki hata kiti ya deputy president ipeane kwa ODM. Hatutaki hata kuwa kwa serikali ya Ruto 2027. Sisi tupatie nafasi ya kufanya kazi biashara zetu. Sisi Mount Kenya tuko na chakula tunafaa kuuza Nairobi. Sisi ni wanabiashara.
Wewe launch biashara.
Sisi ni watu wa biashara. Sisi hatutegemei serikali kufanya kazi ama hatutegemei serikali tusaidie. Tunategemea sisi mikono yetu na kazi yetu na akili zetu. Na wale watu wanasema ati Mount Kenya sijui vitu zibomolewe, Gikomba ibomolewe, sijui wapi kubomolewe. Ujue hata wewe ikibomolewa, mwenye anauza nguo hapo, hata wewe unaenda kununua hapo. So utafinyiliwa na bado utateta kwa serikali. Na ulisema ibomolewe. Wenye wanasema chakula isiletwe Nairobi, ati sijui omena ama samaki isipite Narok. Kumesemwa sahi hapa ati samaki let talk the truth.
Leave Kisumu alone.
Ati samaki isitoke na nini Kisumu ifike ipite Narok.
Walifungia shule.
Sasa wacha niwaambie.
Walifunga shule.
Sasa ni wacha niwaambie. Sisi tunahitaji tufanye biashara pamoja. Kama wewe unatoa samaki Kisumu ilete Mount Kenya, tutazikula. Kama sisi tunauza waru hivyo mnasema, kujeni, mimi nitazipeleka mpaka Kisumu, sababu sisi watu wote tuko kitu moja. Tusilete ukabila, tusipigane, sababu Kenya, the end of the day tunahitaji pesa, sio kelele.
Kataza Rigathi.
We need money, tunahitaji kazi, tunahitaji usaidizi wa kila mtu.
Kataza Gachagua. Si alisema
Na venye tunasema, na pia kesho tuko na Babu Owino Narok, tusisahau hapo.
kwani shule ni nini?
Na naambia pia our party leader Gachagua akikuja akienda pale kwa table asisahau na Sifuna na Babu Owino. Wakienda ukaa chini na akina Kalonzo watuletee,
Sema awache ukabila bwana.
utuletee mtu anaitwa Sifuna na Babu Owino.
Kuna national school kwa hiyo area.
Na Nairobi tunasema mtu ni Jamo, ni Babu Owino.
Sema ukweli bwana.